Nikaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tumepata neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha ya mapenzi. Leo tuna topic nzuri rafiki yangu, na topic ya leo nahisi itakusaidia kukuvusha na kuweza kukuongoza kwenye safari ya maisha ya kutoka kwenye uchumba kuelekea ndoa, kwa sababu ni kitu ambacho kinawaathiri watu wengi, na leo Mungu ametupa neema ili tuweze kujifunza. Mada ya leo nasema hivi kwamba haya mambo 9 hakikisha usimfanyie mpenzi ambaye hajakuoa. Mtu yeyote ambaye hajakuweka kwenye ndoa, mtu ambaye hujamweka kwenye ndoa, usimfanyie haya. Nikiwa na maana gani? Mchumba ambaye ni mwanamke au ni mwanaume hamjaingia kwenye ndoa, haya ukimfanyia ni hatari, kwani yatavuruga, yatatesa, yataharibu na yatafunga ile possibility ya kuweza kupata ndoa rahisi. Cha kwanza unachotakiwa ni kuhakikisha usimpe pesa, usimpe zawadi, usimpe chochote kinachohusu kitu. Nikiwa na maana gani? Unapompa hayo, ina maana unapeleka moyo wake kutoka kwako kuweka kwenye yale mambo. Kwa hiyo siku usipompa, ataanza kubadilika, ataanza kukuona haufai, ataanza kukulaumu, ataanza kukuonea, na mwisho wa mwisho utakosa furaha ya yale mahusiano. Lakini kitu cha pili ambacho hutakiwi kumpa ni kuhakikisha kuishi naye kama mwanandoa. Inawezekana umeshaanza kulala naye, umeshaanza kudate naye hadi mnaingia ndani chumbani. Sasa hayo yote jiulize, unampa penzi kwamba kwa nini ana deserve, kwa sababu gani? Ni mtu ambaye hajakuoa, hajakupa ile entitlement au hadhi ya mwanandoa, lakini umeshampa kila ambacho ungempa kwenye ndoa. Kwa nini unamtandikia kitanda? Kwa nini unampikia chakula? Kwa nini? Hayo yote ukiyafanya, baadaye utakuja kuyalipa, kwa sababu utamchukiza Mungu, lakini pia mwisho wa mwisho atakunyima ndoa, utabaki unaangamia. Lakini kitu cha tatu ni kuishi naye kama mwanandoa, tumeshazungumza. Lakini cha tatu nimesema ni kuvumilia mtu asiyeeleweka. Kumvumilia mtu yeyote asiyeeleweka ni kucheza kamari. Nikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye hawasiliani, ni mtu ambaye anakuja na kupotea, ni mtu ambaye hawekezi kwako, ni mtu ambaye anakupuuza, ni mtu ambaye anakuonea, ni mtu ambaye anakudharau, ni mtu ambaye leo yupo kesho anaondoka, hana muda na wewe. Sasa mtu yeyote ambaye hana muda na wewe, wewe unampa muda wako kwa sababu gani? Lazima ujiulize kabla ya kufanya kitu, hakikisha na wewe kinakuwa na faida kwako. Lakini kitu cha tatu usichotakiwa kumpa ni kuhakikisha ni kumgawia tendo la ndoa. Ni kumgawia tendo la ndoa. Tendo ni la ndoa. Unapolitoa kwenye uchumba, umeleta limekuwa tendo la uchumba. Kwa hiyo ndoa hautopata. 99% ya wanawake ambao nimewacoach, wengi majanga yao makubwa waligawa tendo, leo wamekataliwa. Waligawa tendo, wamezalishwa. Wamegawa tendo, tendo limekuwa ngonjera. Rebosi, kuwa makini. Lakini kitu cha tano ni kuweka wazi madhaifu yako. Kuweka wazi madhaifu yako. Umekuwa ni mtu ambaye unaonesha kwamba unampenda sana. Umekuwa ni mtu ambaye unajimwaga pu ti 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 pu ti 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 ti. Hapana, hayo yote ni mambo ambayo baadaye yatatengeneza possibility kubwa ya kuja kukuumiza. Unachotakiwa kama mtu ambaye unahitaji heshima, unahitaji ndoa, lazima uweke wazi yale mambo ambayo yako smart, lakini ule udhaifu huwa unawafanya watu watujaji kama watu wasiofaa, wasiostahili, na mwisho wa mwisho wale watu watatudharau, watatupuuza na kutuonea. Lakini kitu cha sita ni kumfanyia kila anachokihitaji. Usimfanyie kila anachokihitaji. Narudia tena, usimfanyie kila anachokihitaji. Anataka tuende sehemu fulani, ndiyo mzee. Anahitaji leo usifanye kitu fulani, ndiyo mzee. Leo tuende guest fulani, ndiyo mzee. Hayo yote baadaye utakuja kuyajutia, kwa sababu kitakachokuuma ni kwamba umeshampa kila kitu, alafu wewe usipopata unachokihitaji, baadaye roho yako itaanza kuuma, thamani yako itapotea, na mwisho wa mwisho utalia na kuumia. Lakini kitu cha nane ni kuhakikisha usimpe penzi kisa kakutangaza kakupeleka kwa wazazi mara o kakuonesha ndugu, mara o katoa mahari kidogo au kalipa mahari. Sasa umeshajimwaga, umeshabeba mimba, umeshazaa mtoto. Hayo yote unaruka kanuni, unaruka mpaka kama maji. Baadaye unaposhindwa kufata kanuni yoyote, matokeo yake ni maumivu. Rafiki yangu, unaweza kupata matokeo unapofata kanuni, unakosa matokeo unaporuka na mpaka kama maji na kuruka kanuni. Lakini kitu cha tisa ni kuhakikisha unamhudumia. Unapokuwa unamhudumia kama mzazi wako, unamhudumia kama mwanandoa wako. Nikiwa na maana gani? Uko tayari kuwahudumia wazazi, uko tayari kulipa kodi, uko tayari kusomesha. Hayo yote baadaye ukishakataliwa ndo utakuja kugundua kwamba kwa nini fedha yako usingenunua hata kuku wa mayai ukafuga. Utaanza kujilaumu kwa nini fedha yako usingewekeza hata kwenye hisa. Leo ungekuwa unapata faida ngapi? Usingefungua biashara au usingemnunulia hata kitenge mama yako au baba yako ukamnunulia suti. Kwa sababu kuna wakati tunafanya vitu ili kusudi tuwavute watu watupende, kumbe ndo tunajiangamiza na mwisho wa mwisho kupata majanga hapa duniani. Lakini mwisho kabisa, hakikisha usioneshe, yani usipressurize na kulazimisha ndoa na wakati mtu mwenyewe anakuwa haeleweki. Mtu ambaye anakuwa haeleweki, unapomlazimisha ndoa kabla wakati au kabla hajaeleweka, ina maana ni kama unamfukuza. Mwisho wa mwisho atakuona ni mtu ambaye unapigania, labda wewe unamuona yeye ndo bora zaidi yako. Na mwanadamu ana nature hivi kwamba unapomuona yeye ni bora zaidi yako, anakuona wewe si lolote, si chochote, mwisho atakupuuza na kukudharau. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Inawezekana wewe una mchumba ambaye haeleweki, au unataka kuingia kwenye ndoa, au ni ndoa yako ina changamoto, umeanza kuonekana kama gari bovu, mambo yanakuwa hayafai, au maumivu yameanza kuongezeka, na kila unachokifanya kwenye maisha unaona hakileti matokeo. Lakini leo nataka nikwambie, usiumie, usiteseke, usihangaike. Tuna vitabu, tuna ushauri vitakusaidia sana, na mamilioni ya watu tumewasaidia na Mungu amewasaidia. Na mimi nakupa uhakika, unaposoma vitabu vyetu ukachukua ushauri wetu, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. We love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.